And a half.
Kama vile tuna mwezi mmoja mpaka kufikia uchaguzi, tunyanyue bendera zetu za Tanzania juu,
Raise your flag of Tanzania up. Raise your flag. Somebody say, Jesus,
tuwaseme Yesu, Yesu, Yesu,
Jesus, Jesus, have mercy on our nation.
hurumia taifa letu,
Have mercy on our election.
hurumia uchaguzi wetu.
Somebody say again, Jesus, Jesus, have mercy on my nation.
Tuwaseme Yesu, Yesu, lihurumie taifa langu,
Have mercy on my election.
hurumia uchaguzi wetu.
Let your hand be over my nation, Lord.
Mkono wako uwe juu ya taifa langu,
Let your hand of mercy be on my nation.
mkono wako wa huruma uwe juu ya taifa letu,
Let your hand of deliverance be over my nation.
mkono wako wa kufungua uwe juu ya nchi yetu,
Let your hand of peace be over my nation.
mkono wako wa amani uwe juu ya taifa letu,
Let your hand of glory be over my nation.
mkono wako wa sifa uwe juu ya taifa letu.
Jesus, see our election through.
Bwana Yesu, ona uchaguzi wetu,
See our leader through.
waone viongozi wetu,
Let your heavens
mbingu zako, mbingu zako Yesu zifunguliwe kwa ajili ya viongozi wetu.
open up for our leaders. Let your peace rain down, Lord.
Amani yako inyeshe, huruma, hekima yako inyeshe, na nguvu yako inyeshe Bwana, kwa kuwa sisi si kitu bila isipokuwa wewe.
Let your wisdom rain down, Lord. And let your power rain down, Lord. For we are nothing without you, Lord. We commit our election to your hands.
Tunaukabidhi uchaguzi wetu mikononi mwako, tunakabidhi viongozi wetu wa siasa mikononi mwako, tunakabidhi wananchi mikononi mwako, tunakabidhi kila mtu anayehusisha husiana mikononi mwako.
We commit our politicians to your hands. We commit our citizens to your hands. We commit everybody involved into your hands. Let your mercy, Lord, speak for our nation.
Huruma yako Bwana Yesu iongee na nchi yetu, huruma yako iongee na taifa letu, huruma yako iongee na nchi yetu,
Let your mercy speak for our election. Let your mercy speak for our country. Let your mercy speak for our Tanzania, Lord.
huruma yako iongee na taifa letu la Tanzania, nchi yetu, taifa letu lianze kutembea kutoka utukufu hadi utukufu.
May our country, may our nation begin to move from glory to glory. May our election move from glory to glory.
Uchaguzi wetu kutoka utukufu hadi utukufu,
May our economy move from glory to glory.
uchumi wetu kutoka utukufu hadi utukufu, amani yetu kutoka utukufu hadi utukufu.
May our peace move from glory to glory. Oh Lord Jesus, hear us when we pray and deliver our nation and deliver our Tanzania.
Ee Bwana Yesu, tusikie tunapokuomba, na uponye taifa letu, na utuponye Tanzania yetu katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' mighty name. Amen.
Iongee kwa ajili yetu,
Let us pray. Let your deliverance speak for us.
kufunguliwa kwako kuongea kwa taifa letu, uzuri wako ongea na taifa letu.
Let your goodness speak for us. Every spirit,
Kila roho,
every darkness that is hovering around the world, we say to that darkness, be seized by the power of the Holy Spirit.
kila giza ambalo linatembea juu ya dunia, tunasema na hilo giza, nyamazishwa kwa amri ya Yesu Kristo.
Darkness of war, be seized at the hands of the Holy Spirit.
We giza la vita, nyamazishwa kwa mkono wa Roho Mtakatifu.
Darkness of racism, be seized
Giza la kubaguzi linyamazishwe
at the hands of the Holy Spirit.
kwa mkono wa Roho Mtakatifu.
Darkness of isolation and dispute be seized
Giza juu ya giza na kutokuwa na amani linyamazishwe kwa mkono ya Roho Mtakatifu.
at the hands of the Holy Spirit. Lord, you said in the beginning there was darkness that was covering the earth.
Bwana ulisema hapo mwanzo kulikuwa na giza lililotanda juu ya dunia,
And you said, let there be light.
na ukasema kukawe na nuru, na kukawa na nuru.
And behold, there was light. Lord, we Tanzania Multinational Believers Church,
Baba, sisi waumini wa Tanzania Multinational Believers Church tunakuja sasa hivi kwa maombi na tunaongea na dunia, kukawe na nuru, kukawe na nuru, kukawe na nuru Marekani, kukawe na nuru
we come together in prayer right now. And we speak to the world. Let there be light. Let there be light. Let there be light. In America, let there be light. In United Kingdom,
kwenye falme za
let there be light.
kukawe na amani kwenye nchi za falme za kifalme, kukawe na nuru
In United Arabs, let there be light. In United Asia, let there be light.
kwenye nchi za Asia, kukawe na nuru katika Afrika.
In Africa, Lord, let there be light.
Bwana Yesu, kukawe na nuru.
Everywhere where there is darkness of corona,
Palipokuwa na giza la corona, kuna giza la uoga, kuna giza la vita, kuna giza la milipuko, kuna giza la hali ya hewa mbaya,
there is darkness of fear, there is darkness of war, there is darkness of explosion, there is darkness of bad weather, there is darkness of earthquakes.
kuna giza la tetemeko la ardhi.
By the power of the Holy Spirit, we seize these forces of darkness.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunanyamazisha ili nguvu zote za giza, tunanyamazisha kila nguvu ya giza, tunanyamazisha hizi nguvu za giza, tunanyamazisha kila nguvu ya giza,
We silence these forces of darkness. We seize these forces of darkness. We silence these forces of darkness. Every country, every part of the world, where there is any form of darkness, we seize this darkness by the power of the Holy Spirit.
kila nchi, kila sehemu ya dunia palipokuwa na giza la aina yoyote ile, tunalinyamazisha hilo giza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
We seize this darkness
Tunalinyamazisha hili giza.
Damu ya Yesu.
Lord, let your peace reign
Baba, amani yako inyeshe
and let your people rejoice again.
na watu wako wafurahie katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. If you believe that, put your beautiful hands together for Jesus as a sign of thanks.
Kama unaamini, mpigie Bwana Yesu makofi kama ishara ya kumshukuru.
Because people are watching us in Tanzania.
Maana watu wanatutazama sisi Tanzania,
They're saying, how are you guys to meet in a football pitch
wanasema mnawezaje kukutana kwenye kiwanja cha mpira
to celebrate football
kusherehekea wacheza mpira wakati sisi wengine tunakufa au tupo kwenye lockdown?
while we are dying, while we are in lockdown? Nations of the world, if you're listening to me,
Mataifa ya kidunia, kama mnanisikiliza sasa,
our secret is faith.
siri yetu sisi ni imani.
We have no any other thing that we can boast of
Hatuna kitu kingine chochote ambacho tunaweza kujivunia zaidi ya rais ambaye alikuwa anamwogopa Mungu na alimuomba Mungu kwenye kila kitu.
than a president that fears the Lord and puts the Lord in everything. That is our secret.
Hiyo ndio siri yetu.
Too fast.
Ni ya haraka sana, haraka sana.
Too fast. That in these few years, God will compensate us of those 50 years.
Hata kwenye miaka hii michache Mungu ataturejeshea hata miaka ile 50 iliyopita.
And number one sign, you have seen the economy.
Na ishara ya kwanza utakayoiona, umeona uchumi unainuka.
You have seen the economy go up. I'm seeing our currency
Naona hata fedha yetu inaanza kuinuka.
going up. You're not listening.
Leo mnisikilize, fedha yetu ya Tanzania, naona fedha yetu ya Kitanzania inaanza kuanza kupanda huko juu, inaanza kufanya mataifa yaanze kushangaa.
Our currency. I'm seeing our currency drawing attention. Drawing attention to the world. This currency that you go and give 2,000, you get $1.
Hii ambayo ulikuwa unaenda unatoa shilingi 2000 unapata $1.
Soon, I'm seeing our currency going up.
Muda si mrefu naona fedha yetu ya Kitanzania inaanza kupanda juu.
The Lord is saying it's not done with Tanzania yet.
Bwana anasema hajamalizana na Tanzania bado.
Blessed be the Lord. Somebody say, blessed be the Lord.
Abarikiwe Bwana.
Somebody say, blessed be the Lord.
Mtu aseme Bwana ubarikiwe.
Blessed be the Lord.
Ubarikiwe Bwana.
Yes. I have a message for the politics that are going on now.
Nina ujumbe kwa ajili ya siasa zinazoendelea sasa hivi.
But I don't know how to put it.
Sijui nisemeje.
Because it's like if I say it, people say I'm taking sides.
Maana kama unasema nikisema utasema nachukua upande.
Opposition parties.
Vyama vya upinzani.
This is not time to give up.
Huu sio muda wa kukata tamaa.
I want to remind you that I am a minister of God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I have no political party.
Sina chama chochote cha siasa.
I'm saying political opposition, political party.
Nasema vyama vya upinzani.
The Lord may be working with certain party right now.
Mungu anaweza akawa anafanya kazi na upande mwingine,
But it's not time to throw words and give up.
lakini sio muda wa kuanza kurusha maneno na kukata tamaa.
Hallelujah.
Amen.
You made a mistake somewhere,
Nyie mlifanya makosa sehemu fulani.
and God wants you to learn of that mistake.
Mungu anataka mjifunze hayo kupitia makosa yenu.
This is a learning season.
Huu ni muda wa kujifunza.
The Lord wants to bring, to grow you up
Mungu anataka wainue
and to clear out
na kusafisha
that which is not of your party,
vile ambavyo sio vya kwenye vyama vyenu,
so that those opposition parties can remain clear.
ili vile vyama ambavyo ni vya siasa viweze kubaki safi.
So this is that moment when things are down, the leaders of the opposition party
Huu ndio huo muda ambapo vitu vipo chini, viongozi wa vyama vya siasa kujifunza
to learn who is still standing there by you.
nani anaweza kusimama, nani bado yuko anasimama na wewe.
Hallelujah.
Amen.
Learn who is still standing there by you.
Anza kujifunza nani anasimama hapo mlipo, na mruhusu Mungu aanze kuwachukua kuanzia hapo, kwa sababu
And then allow God to carry from there. Because it is the opposition parties that brings challenge to our current government.
ni vyama hivi vya siasa ambavyo vya upinzani ni ambavyo vyama vya upinzani ndio vinaleta changamoto kwenye,
So our nation still needs opposition parties.
bado nchi yetu inahitaji vyama vya upinzani.
Are you listening to me?
Bado mnanisikiliza vizuri?
We need opposition parties.
Tunahitaji vyama vya upinzani.
Not everything is about being a president.
Sio kila kitu lazima muwe marais.
We need opposition parties in order to bring this challenge that we have seen right now.
Tunahitaji vyama vya upinzani ili tuweze kuleta ushindani unaoona sasa.
So this is not time to give up, opposition party.
Huu sio muda wa kukata tamaa vyama vya upinzani.
This is, hallelujah.
Amen.
I don't want Because you people see by eyes. I'm telling what I see in the spirit.
Kwa sababu ninyi mnaona kwa macho ya nyama, lakini mimi naona kutoka kwenye ulimwengu wa roho.
Now, even those people were opposition party don't want even to be called opposition party.
Watu ambao wanataka kwenye vyama vya upinzani wanataka hata kuitwa vyama vya upinzani.
Hallelujah.
Amen.
Everybody now is the main party.
Kila kitu sasa hivi ni chama tawala.
God is seeing you all.
Bwana anawaona.
Tell your neighbor, God is seeing you all.
Mwambie Bwana anakuona.
Yes, our country needs opposition.
Nchi yetu inahitaji vyama vya upinzani.
They have a role to play in our development.
Wana kazi ya kufanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Hallelujah.
Amen.
Don't just see them as politicians.
Usiwaone tu kama wanasiasa.
They have a role to play in our nation.
Wana kazi ya kufanya kwenye uchumi nchi yetu.
Hallelujah.
Amen.
And God will help them.
Na Mungu atawasaidia.
I will not speak about it. To find a way to put it.
Nimekuwa nikitafuta njia jinsi ya kuitamka na kuelezea.
But finally God told me to say it.
Lakini Mungu ameshaniachia niweze kuongea.
But I did not want to speak about it.
Lakini nilikuwa sitaki kuongelea.
Yes. Father, I thank you for your children.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako.
I thank you for all the blessings.
Nakushukuru kwa ajili ya baraka zote.
I thank you for your goodness.
Nakushukuru kwa ajili ya uzuri wako.
I thank you for your power.
Nakushukuru kwa ajili ya nguvu yako.
I thank you for your joy.
Nakushukuru kwa ajili ya furaha yako.
I thank you for your grace.
Nakushukuru kwa ajili ya neema yako.
What is happening with him? He's feeling agitated? Hallelujah.
Amen.
I speak blessings over your week.
Naongea baraka juu ya wiki yako.
I speak blessings over your week.
Natangaza baraka juu ya wiki yako.
I speak blessings over your week.
Natangaza baraka juu ya wiki yako.
I speak favor over your week.
Natangaza kibali juu ya wiki yako.
I speak greatness over your week.
Natangaza ukuu, ushindi kwa ajili ya wiki yako.
And everything will turn around for your favor.
Na kila kitu kitageuka kwa ajili ya kibali chako.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
And viewers,
Watazamaji,
you are blessed.
umebarikiwa.
And because you are blessed, what can we say?
Na kwa sababu umebarikiwa, kitu gani tuseme?
That everything is turning around for your favor.
Kwamba kila kitu kinageuka kwa ajili ya kibali chako.
If you're lying down on a sick bed,
Kama upo kwenye kitanda umelala,
if you're undergoing deliverance,
kama unapitia uponyaji,
if you have an issue that is pressing,
au kuna kazi issue yoyote ambayo inakufuatilia sasa hivi,
distance cannot be a barrier.
umbali sio kizuizi.
The Holy Spirit does as he wills.
Roho Mtakatifu anafanya vile apendavyo.
Viewers, I touch that area in the name of Jesus.
Watazamaji, ninagusa hiyo sehemu katika jina la Yesu.
I touch that area in the name of Jesus.
Ninaigusa hiyo sehemu katika jina la Yesu.
I touch that sick place in the name of Jesus.
Ninaigusa hiyo sehemu unayoumwa katika jina la Yesu.
I touch that area that of pressing in the name of Jesus.
Kila sehemu ambayo umeigusa katika jina la Yesu.
I touch that certificate.
Ninagusa hivyo vyeti.
I touch that document.
Ninagusa hiyo nyaraka.
I touch that place where you have pain.
Ninagusa hiyo sehemu ambayo una maumivu.
In the mighty name of Jesus, let there be light.
Katika jina la Yesu. Kukawe na nuru.
Let there be light.
Kukawe na nuru.
Let there be light.
Kukawe na nuru.
Let there be light.
Kukawe na nuru.
I speak light.
Ninatangaza nuru.
Light in your career.
Nuru kwenye kazi yako.
Light in your finances.
Nuru kwenye fedha zako.
Light in your children.
Nuru kwa watoto wako.
Light in your relationships.
Nuru kwenye mahusiano yako.
Light in your marriage.
Nuru kwenye ndoa yako.
Let there be light.
Kukawe na nuru katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. It is done.
Imefanyika
In Jesus'